Kuna mashindano mbalimbali ikiwepo Norwegian Marathon ambayo ni mwezi huu katikati.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya maandalizi pia. Kwa hiyo najua kwamba naenda kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo lazima nifanye kazi ngumu kabla sijaenda.
Hauhisi kwamba labda ulistahili kukimbia full marathon?
Hapana, inategemeana na maandalizi. Kwa hiyo huwezi kukurupuka kwenda full marathon wakati hujajipanga kwenda. Kwa hiyo lazima uende kulingana na uende hatua kwa hatua.
Unazungumziaje mbio za
Kiukweli ushindani ilikuwa ni mgumu sana kwa sababu Wakenya wameleta upinzani mkubwa sana kiasi cha kwamba ilifika mahali kila mtu anatumia nguvu zake, kila mtu anaomba Mungu kadri anavyoweza, kwa sababu kweli ushindani ulikuwa ni hali ya juu sana.
Changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto pia sisi kwenye njia, kwa sababu njia yetu kama unavyofahamu, njia yetu ya Kilimanjaro, njia nusu ya njia yote ni milima na nusu nyingine ni mteremko. Kwa hiyo kidogo kwenye mteremko lazima tujisikie sasa sana kukimbia, hasa kwa sababu nakimbia kwenye lami na kwenye mteremko. Kwa hiyo ni changamoto muhimu.
Unaelezaje ushindi wa leo, ushindi wako wa leo?
Ushindi wa leo mimi nimefurahi kuweza kuwakilisha nchi na kuitetea nafasi ambayo mara nyingi nimeshuhudia tukienda kwa nchi zetu jirani wa Kenya, Uganda, lakini leo kwa mara nyingine tena nimeweza ushindi, nimeweza kupata kwa upande wa half marathon.
21. Unazungumziaje mbio za leo?
Ndo kazi yenyewe, sio kwamba pilika pilika ndio inatuweka mjini. Nashukuru. Pia naitwa Failuna Abdu Matanga, nimetokea Arusha, Tanzania. Nashukuru Mungu nimekuwa wa pili na pia mwaka jana nimekuwa wa pili, nimetetea nafasi yangu. Ipo siku pia nitashinda. Najitahidi, lakini pia nilikuwa wiki iliyopita nilikuwa na resi, nilishinda pia. Leo namshukuru Mungu nimetetea nafasi yangu.
Mwaka huu unaona kuna changamoto ipi ambayo imekuwa kikwazo kwako?
Changamoto pia, yani kuna watu wanapita pita mara, yani wanatupunguzia muda kama sisi wakimbiaji. Yani ukikutana na mtu lazima usimame ndo uende, unapunguza muda. Ndo hicho tu ndo nimeona changamoto. Lakini pia kwa maji wameboresha vizuri kwa kweli. Asante.
Sasa nini unataka kuahidi wa Tanzania miaka inayokuja katika mashindano? Mnaenda Olympic sasa hivi au mnaenda Denmark?
Kweli sasa hivi najiandaa na mashindano ya cross country ambayo inafanyika Denmark tarehe 30. Pia na waahidi wa Tanzania tutafanya mazoezi kadri ya uwezo wetu. Na pia sio mimi nitashinda, hata wengine ambao tunashirikiana nao kwa mazoezi pia watashinda kama mimi. Ndio hiyo tu, asante.
Unafikiri leo Watanzania wengi hawajashiriki kukimbia hizi mbio kutokana na mashindano mengine yako Dar es Salaam na mengine hapo. Unafikiri hili tatizo limewakoza vipi nyie kukosa wenzenu kwa support njiani?
Pia hiyo ni changamoto kwa Watanzania. Naomba serikali kama mashindano kama hii hapa, kama Kilimanjaro ni makubwa, pia hapa kama waziri wanakuja hapa na waheshimiwa wanakuja pia. Naomba serikali kama wakimbiaji kama ambao wanakimbia waachiwe huru, waje washiriki pia, watetee nafasi pia, wazibe nafasi. Sio kwamba tunasema tu sisi tunawaachia Wakenya, sio Wakenya tu, pia ile wako kazini. Siwalalamikia serikali isipokuwa waachie kama mashindano kama haya ili washiriki afu warudi wa kazini kwao. Asante.
Kwa majina kamili naitwa Frederick Rioba. Mimi ni coach Athletic Federation Kenya. Nimefurahia sana kwa hii vijana wa kushinda hii mbio. Na kijana Cosmas Matolo tulikuwa na yeye mwaka jana ameshinda. Kijana huyu mwingine namba 2 anaitwa Ruto, na yeye alikuwa mshindi kilomita 42 2015 alikuwa hapa. Leo amekuwa namba 2, nimefurahia sana kwa vile alienda kukimbia nje ya nchi na amerudi hapa Kenya. Sasa leo Tanzania naye amefanya vizuri. Lakini Matolo alikuwa mshindi wa mwaka jana na mwaka huu. So mimi nafurahia sana.
Hebu tuambie, kwa miaka nenda rudi imekuwa mkiongoza katika mbio hizi. Nini siri ya ushindi wenu?
Siri ya ushindi Kenya ni mafunzo. Kujiandaa kabisa, kujiandaa, kujifunza. Kama saa hii tuko na kambi mbili, kuna kambi ya Eldoret, kuna kambi ya Machakos na kambi ya Ngong. Hapo ni milima tu kama hii ya Kilimanjaro hapo. Na hao wakimbiaji mpaka waambie hiyo milima wajiandae kabisa. Kwa vile wasipojiandaa sasa utakuta sasa amelegea. Lakini tuko na grupu mbalimbali ya Ya hawa wanariadha.
Na ili Watanzania pengine wafikia hatua hiyo, nini unataka kuambia Watanzania?
Watanzania nimeona wameendelea, hata huyu kijana ya race ya 21 kilometers amefaulu, na akiendelea namna hiyo Watanzania watakuja kama Wakenya. Hata mafunzo yao sio mbaya, mimi naona watajiandaa, lakini Kenya unajua tulianza mapema.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.